Hivi Mange Kimambi unavyotushawishi kwamba tumchukie mama, hivi ushawahi kumwona mtoto anamkataa mama? Yaani mama ni mama, hata kama alikwama awe vyovyote vile ni mama. Kikubwa tunakula, tunashiba, nchi haina vita, yani amani ya kutosha, tuna uhuru. So yani tunajivunia kuwa na mama yetu. Nyie semeni kwamba ni watoto wa singomaza, lakini sisi tunampa mitano tena. Kuongoza watu sio kazi ndogo. Nyie endeleeni kumchukulia poa, lakini sisi tunamkubali kinoma, yani tunampenda, yani mama tunaye, tunatamba naye, CCM tunayo, tunatamba nayo na mitano tena. Mama Samia, mama. Mama Samia, mama, mitano tena, mitano tena. Yani ingeruhusiwa nchi iongozwe hata miaka 20 yote tungekupatia. Mwanamke kumeneji vichwa vibovu hivi, kuweza kustahimili watu wanayoyaongea afu bado umesimama imara, si kazi rahisi. Wewe ni mfano wa kuigwa mama yetu. Tuna wewe, hatukukatai, tunatamba na wewe na kula zetu unapata.
No reform, no election. Naomba kuongea na Watanzania wenzangu, vijana, mabinti wenzangu, wamama, pamoja na wengine wote wazee. Jamani, nchi yetu ilipofikia sasa, tunahitajika kudai haki zetu, tunahitajika kujua nchi yetu inaendaje, nchi yetu imefikia wapi, nchi yetu inafanya kitu gani, je, inachofanya ni sahihi au sio sahihi? Watanzania, kuna baadhi ya Watanzania wenzetu, ukiwa unaongelea masuala ya siasa, ukiwa unataka kuongea jambo lolote, hata ukiwa mtaani, baadhi yao wanakwambia achana na hayo mambo, watakuua, watakuteka, utapotezwa. We siasa inakusaidia nini? We siasa ina mchango gani kwako? Jamani, mimi kiukweli binafsi yangu siwezi nikaacha kuongelea siasa kwa sababu najitambua, na ndio maana siwezi nikaacha kuongelea siasa. Kitu tusichokijua Tanzania, siasa inaamua kila kitu kwenye maisha ya Mtanzania. Siasa inaamua kila kitu. Unaweza ukaona kwa upande mmoja au mwingine kwamba siasa haikuhusu, lakini inakuhusu vizuri tu, kwa sababu wao ndio wanaopanga bei za vitu, wao ndio wanaopanga mahindi yauzwe shingapi, wao ndio wanaopanga sukari iuzwe shingapi, wao ndio wanaopanga maeneo kama hospitali inataka kujengwa sehemu fulani, zahanati inatakiwa kujengwa sehemu fulani, kituo cha polisi kinatakiwa kujengwa sehemu fulani. Wao ndio wanaopanga kila kitu. Bei za madawa hospitalini zinapangwa na serikali. Kila kitu kinachomhusu Mtanzania kinapangwa na serikali. Mimi naomba niongelee jambo moja. Kuna hili jambo ambalo lina halibezi kwa upande mmoja, sio kwa Chadema, sio kwa Chaumma, sio kwa ACT Wazalendo, sio kwa CCM. Hili jambo naomba kuongea na Watanzania kwamba unapoambiwa kwamba ujiandikishe ili ukaweze kupiga kura umchague kiongozi unayemtaka. Kwenye hili jamani, sielewi kabisa. Tena kabisa, na sidhani kama nitakujaga kuelewa. Unaambiwa ukapige kura uchague kiongozi unayemtaka. Vipi kuhusu wale ambao juzi tu wamekatwa na wajumbe ambao ni watu ambao tayari walikuwa wanapendwa na wananchi, wananchi wanamtaka mtu wao fulani, wajumbe wanaenda wanamchagua mtu mwingine tofauti. Vipi kuhusu hilo? Pale utaniambia nikapige kura nimchague kiongozi ninayemtaka, ingalikuwa tayari mmemkata mtu niliyekuwa namtaka mimi, tayari mmemkata. Mnaniambiaje? Mnanishawishi vipi mimi niende nikapige kura nikamchague mtu ambaye mmemchagua nyie tayari? Yaani nyie ndo mmemchagua, alafu bado mnaniambia mimi niende nikapige kura nimchague kiongozi ninayemtaka. Hivi viongozi wetu mko serious kweli? Mko serious na kitu mnachokisema? Kwamba nikachague kiongozi atakaye niongoza mimi. Haya, tokea huko kwenye ngazi ya wajumbe, mimi ninampenda kiongozi fulani, nyie mmempitisha kwa matakwa yenu kiongozi mnaomtaka nyie, alafu bado unaniambia mimi nikapige kura. Nikapige kura ili iweje? Ingalikuwa kiongozi wangu niliyekuwa namtaka mimi, nyie tayari mmemkata kwa manufaa yenu nyinyi binafsi.
Jamani, serikali yetu mliangalie hili na mlitendee kazi. Badilisheni mifumo yenu, sio kwa upinzani tu, hii ni kwa faida ya Watanzania wote ambao hata ni CCM. Tumeshuhudia video nyingi ambazo zimesambaa katikati kipindi cha wajumbe, tumeshuhudia chaguzi za wenyekiti, wenye viti wa mitaa, tumeshuhudia ni vitu vya ajabu vinavyofanyika, ni vitu ambavyo havisapotiki hata kidogo. Hata kama mtu ulikuwa unaipenda hiyo CCM, huwezi ukaipenda tena kwa sababu wanakuletea kitu ambacho we mwenyewe binafsi hukielewi. Why not? Jamani, tuliangalie hili. Tunapambania haki zetu, si wenyewe tunawataka viongozi tunaowataka sisi, na ndio maana tunasema kwamba no reform no election, kwa sababu hili jambo sio la Chadema peke yake, hili jambo ni la Watanzania wote. Tunahitaji haki, tunahitaji mambo yaende sawa, tunahitaji kila mtu awe na usawa. Viongozi mnatuumiza sisi wananchi, ndo tunaotakiwa tuwachague nyie, sio nyie mtuchagulie mtu mnaomtaka nyie. Hapana, kitu mnachokifanya sio haki, mnatukata step. Mimi katika hili siwezi nikaiunga mkono hata kidogo, kwamba nyie mchague kiongozi mnaomtaka alafu mimi nikapige kula. Huo ni uongo. Unaniambia nikalinde kula yangu, nalinda kula yangu kwa nani wakati tayari mtu ambaye nilikuwa namtaka mimi mmeshamchagua?
Lugumi. Kisheria, yani ethically, zile deals zinatakiwa zitangazwe kwenye magazeti na Watanzania wote wa apply wa nini wa nini. Mama alichokifanya akaamua deal zote za serikali atakula yeye mwenyewe. I mean za jeshini, deal zote za jeshini atakula yeye mwenyewe. Kwa hiyo kampa deal zote zile Angela Kizigha, yeye ndio mwenye deal zile za serikali sasa hivi. Zote zile alikuwa nazo Lugumi anazo sasa hivi, kimama mwenyewe anazo kupitia Angela Kizigha. Unaona? Sasa mnataka kujua Angela Kizigha ana yani hela kiasi gani? Mnaambiwa yani bora angekuwa amejipa yeye kampa au kampa yule shoga yake, alafu yani wakawa wanawachaji jeshini fairly. Mnaambiwa siku mkija kuziona document vitu wanavyolipia, yani bei wanazolipia jeshini kwa services za huyu mama, Watanzania mtalia. Yani ni 10 times, 20 times, 100 times over market price. Jeshi mnaambiwa wana kazi ya kutuma tu vinoti hazina. Angela Kizigha alipwe bilioni 10, Angela Kizigha alipwe bilioni 20. Hey, kina nani hawa? Huyu nani huyu? Huyu Mwigulu Nchemba. Wanasaini, anasaini tu, lipa faster. Lipa haraka hiyo. Lipa. Yani kama zile document ambazo nishai kuposti hapa mkaona jinsi zinapita pale, alafu wakuwa wanasaini lipa haraka hii process haraka. Ndio contract za Angela Kizigha. Sasa Angela Kizigha ana kiasi gani? Huyu Angela Kizigha ana mtoto wake anaitwa Elvis. Huyu Angela Kizigha ana mtoto wake anaitwa Elvis. Ninyi watoto wa kawaida wa kimaskini hamwezi kumfahamu, Watanzania wa kawaida. Huyu Elvis unaambiwa watoto wa matajiri Tanzania wanamjua na wanamheshimu. Mnaambiwa udogo, mtoto mdogo anaendesha mafarari hapo mjini, ana G-Wagon tatu different colors. Yani ana G-Wagon tatu different colors, mtoto tu huyo. Hela inatoka wapi? Inatoka jeshini Tanzania. Contract ya mamake. Hela inatoka wapi? Kodi za wananchi zinanunua maferrari pale, zinanunua majiwagon. Huku nchi haina hata maji ndugu zangu. Huku Watanzania wanasoma kwenye barabara, I mean kwenye sakafu watoto. Huku hospitali hazina dawa kudadeki. Huku Mtanzania maiti yako inashikwa hospitali ukifa. Sasa hacha hapo. Yani huyu mama dili, yani huyu mama akaona ajipe yeye dili zote, contract zote za jeshini kupitia shoga yake.
Kwa hiyo yani sasa hivi contract za jeshini anazo Samia mwenyewe kupitia Angela Kizigha. Unaona? Wanajilipa wanavyotaka wao. Unaona? Sasa acha hiyo. Hii issue mpya wa Tanzania mmeambiwa kuanzia sasa hivi mkipita airport dola 45, dola 90 kwa mtu mmoja. Hiyo hela sio inaenda serikalini directly. Kuna kampuni imepewa hii contract. Contract imesainiwa siku ya Women's Day Arusha. Walishuka huko matajiri waliowapa hiyo contract ili kujificha nyuma yao. Kwa hiyo hii contract nyuma yuko Abduli wa mama, yuko na mkuu wa usalama wa taifa pale. Alafu nitarudi kwa mkuu wa usalama wa taifa.
Habari zenu wapenda haki wenzangu. Habari zenu wapenda haki wenzangu. No reforms, no election. Mimi leo hapa nataka niongee na watu wenye akili zao timamu. Maana kila ninachokiposti nikiwa naongea kuna komenti nyingi nyingi za mpaka za ajabu. Wapo wenye akili zao timamu na wapo ambao unaona kama akili zao bado haziko sawa. Na vijana wengi mimi naona tumejazwa ujinga tu, hofu nyingi, sijui shida ni nini. Yaani mpaka sasa hivi bado hatujaamka wala kujua kwamba siasa ndo maisha yetu, na tukikosea katika kuchagua uongozi ulio bora, basi maisha yetu yenyewe yani ndo tumeharibu mfumo wote wa maisha wetu wa miaka 5 ama 10. Mimi nataka niongelee jambo moja hivi. Jana mimi nimeona jana Rais ameita mashehe wake, maana wale mashehe wake, si niseme mashehe wa CCM, wakaenda kufanyiana dua. Wanafanya dua, dua yenyewe inahusiana na watu wanao kwa ajili ya yani hiyo dua ni kwa ajili ya nini? Ya mambo ya uchaguzi. Katika mambo ya uchaguzi kulizungumziwa neno la haki. Sasa nikawa najiuliza, haki gani inazungumziwa pale? Kama haki inayozungumzwa pale ni haki ipi? Labda mimi nitakuwa sielewi haki gani wanaoizungumza wale. Na ikiwa kuna watu huku wanadhulumiwa haki zao na wanasema hawasikilizwi. Mimi kilichoniuma zaidi kwamba mashehe wetu wanatumika vibaya sana kuliko hata mapadri. Yaani naisema yani hivyo, mashehe wetu wanatumika vibaya sana, asilimia kubwa wanatumika vibaya sana. Yaani mimi nasema sababu hao mashehe sio Mungu kwamba ndo ameleta dini, wao sio malaika kwamba hawakosei, ni binadamu kama sisi, wanakosea, tena wanakosea sana, kama hivyo wanavyokosea kwa kuona taifa lao huyo anaomsomea dua na kumfanyia sio visomo ndio anaongoza kwa kuvunja amani, watu wanapotea kwenye taifa, watu wanauawa kwenye taifa, na anajibu tu shortcut na majibu mepesi, halafu anaenda mbele ya mashendo vile anasomewa dua kwamba eti kuna watu wanavuruga amani. Hivi mimi nataka niulize, hivi unategemea mimi unanidhulumu haki yangu, alafu unaniambia kwamba nikulindie amani? Amani gani unaitaka wakati umenidhulumu haki yangu mimi? Tumetishiwa juzi na Mlilo kwamba sijui tutanani, yani Mlilo mwenyewe kashajisahau mpaka kazi yake. Yani yeye anapaswa alinde, atulinde sisi raia na mali zetu, lakini kashajipa kazi ya kwenda kulinda masanduku ya kula.
Yaani hilo ndo taifa letu lilipofikia kwa sasa. Sasa hawa mashehe, baadhi ya mashehe, maana kuna at least kuna wengine, yani mimi kinachonishangaza hao mashehe wanasikia matusi anayotukanwa rais wao, wanasikia mambo yanayofanyika, si yule mkaka alosema si mambo ya kujaza gesi, kupuliza kwa gesi, wameyasikia, lakini vifo vya watu hawasikii, watu wanavyotekwa hawasikii, watu wanadhulumiwa haki zao huwa hawasikii, lakini matusi yanotukanwa rais wao wanasikia na kudua wanamsomea kwamba sijui yani hapa sijui niekeje. Lakini mashehe wa sasa hivi hakuna mashehe. Yaani cha msingi tufate tu kwamba Mwenyezi Mungu ametuamrisha nini basi. Lakini mimi yani mashehe, yani baadhi ya mashehe ni wahovyo, hawajitambui, sijui niweza kusema hawajitambui, sijui ni tamaa, sijui ni nini. Kama yule Shehe Waridi kila siku mara sijui kwenye shughuli, yani yupo kishughuli shughuli tu, yani yeye yupo kishughuli shughuli tu. Yani nasema hii, yani si kwamba labda nawasema vibaya mashehe, lakini asilimia kubwa ya mashehe mnatumika vibaya, hamjali kusema haki, hamtaki kusema haki, hamwezi kusema haki. Yani mpo tu mnapelekwa pelekwa, yani mnapelekwa pelekwa, na mnaona watu wanaumizwa, Watanzania wanalia, watoto wao waliokuwa na watoto wanatekwa, wanapotea kwa mazingira ya kutatanisha. Alafu sasa ndo kuna mambo mengine mnasikia, yani mambo ya kujaza gesi, mambo ya matusi ya nani rais wenu anatukanwa, mnasikia, lakini hayo hamwezi kuyasikia ya Watanzania wanaolia, wanalalamika, watu wanapotea kwenye taifa, watu wanahoji, wanaambiwa ni drama tu, kifo cha mtu mmoja, hamsikii. Yani hayo hamsikii. Watanzania wanadai haki yao, wanadai reforms, sio kwamba hamjui. Sio kwamba hamjui haki ya mtu, hamjui sheria za mtu, sio kwamba hamjui kwamba Tanzania sasa hivi iko katika, yani ipo katika matatizo makubwa. Lakini nyie ndio mnazidi kuchochea au mnazidi kuifanya Tanzania iwe inaenda kila siku ndio inazidi kudumbukia shimoni. Nyie ndio wahusika wakuu. Nasema hivi kwa sababu kama ni nyie ndio mnamsapoti au mnampa nguvu yule mtu ambaye anafanya vitu vya hovu kwenye taifa, mnategemea nini? Kwa sababu hawa ambao wanatafuta haki wanaoambiwa wanavunja, wanaambiwa wanavunja amani, lakini wanadai haki zao, watu wao wanapotea, watu wanadai haki zao, watu wanauawa kwenye taifa. Watu sasa hivi uhalifu umezidi kuwa mkubwa. Yaani sasa hivi hata wale vibaka wamezidi, kwa sababu wanaona serikali yenyewe haiteki action, yani haifanyi chochote. Kwa nini wasifanye vitu vyao vya hofu? Watu tunatembea hatuna amani, tunaishi maisha yenyewe magumu haya. Jamani, nyie ndo mashehe ya kuiombea taifa usalama, kuombea amani na haki, maana hakuna amani bila haki. Yaani msitegemee eti mnaomba, mnasimama mnasema kwamba oh, Tanzania kuna amani, Tanzania kuna amani. Amani gani mnazungumzia? Amani bila haki? Unamdhulumu mtu zeni unasema kwamba eti ulinde amani. Seriously, wewe ungeweza au nyie mngeweza? Au kwamba wafanyiwe wenzenu? Yaani mimi hata unajua kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu hapiganii haki ya mwanae, hapiganii haki ya ndugu zake au yeye mwenyewe, ni ya Watanzania wote. Acha sisi tupambane, tutafute reforms kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sisi tunaotafuta haki, mimi naamini tutashinda. Lakini yani nyie mashehe nyie, yani kabisa na mnaongoza na dua. Wallahi mimi naambia kama wangefanya Chadema hii issue ya jana, Yaani kungekuwa na mzozo sana. Mmeita hadi watoto wasiokuwa na hatia, mnabandika mizigo yenu ambao hata haihusiani, midhambi yenu mnatwika watoto kweli. Hii si sawa. Haki, tunataka haki zetu, si msome tu dua, na sisi pia tunasoma dua zetu kama kawaida huku, lakini haki ndio msingi wa amani. Msituambie eti kuna amani wakati haki yenyewe hakuna. Msituletee drama hapa, sisi tunataka haki zetu.
Ndugu zangu wa Tanzania, kwa majina naitwa kijana mzalendo David Levin Kindikwa. Mimi natokea kanda ya Ziwa, sehemu ambapo madini yanachimbwa. Nimemsikiliza Humphrey Polepole, amezungumza mambo mazito sana, na nilitegemea kwamba baada ya yale mazungumzo kesho yake pangekwepo na reaction kubwa sana ya vijana kudimandi haki zao, lakini kimya kabisa, kimya kabisa. Ukimya huu unawafanya hawa viongozi hawa watawala kuendelea kuona business as usual, kwamba hakuna mtu anayeweza kuwafanya chochote. Kwa hiyo wanaweza kuendelea kuuza nchi. Mtakumbuka, mimi niwaambie tu kule aliyozungumza Humphrey Polepole ya makaa ya mawe kule Rwanda, mimi nilishawahi kufika kule, nilishawahi kufika kule, na kule kila baada ya dakika 5 lori lazima linapita. Tena sio dakika 5, kila baada ya dakika 3 kuna lori linapita. Kuna malori mengi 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 mengi, barabara iko bize, na ile barabara sasa yanakochimba makaa ya mawe haya, hakuna lami. Kuna mwezi wa 8 mwaka jana nilifika kule sehemu moja pale ile junction ya Rwanda ya kwenda Rwanda pale njia panda wanaita Kitai, pale Kitai, ile barabara ya junction ya kwenda Rwanda paka Litui kule kwa kina John Komba, ile Mbinga ile, na huku huko mpaka nimefika kule wanakochimba wapi kule wanapaita Mbamba Bay, kote kule nimefika. Kuna makaa ya mawe yanachimbwa, lakini yanatozwa shilingi 30,000, ila mahindi yanatozwa shilingi 300,000 kwa tani 30. Sijajua kama mnaelewa vizuri. Lakini hoja yangu hapa ni nini? Hoja yangu hapa ni kwamba sasa baada ya Magufuli kufa, na Magufuli asingeweza kusurvive kwa sababu Magufuli alijaribu angalau kulinda rasilimali za nchi na kwa wivu mkubwa. Si mnakumbuka? Magufuli ndio aliyetunga sheria ya ulinzi wa sheria ya ulinzi wa rasilimali za nchi namba 3, namba 5 na namba 6 ya ulinzi wa rasilimali za nchi 2017. Lengo lake ni kulinda, lengo lake ni kwamba ni kuhakikisha kwamba rasilimali za nchi zinakuwa zinamilikiwa na wananchi. Sasa nafikiri baada ya kutunga ile sheria wale jamaa walikasirika sana, wakaamua kumuua. Kwa mujibu wa Polepole maelezo yake kwamba Magufuli aliuawa, na kweli inawezekana kweli Magufuli aliuawa na hawa hawa. Lengo lake ni kumuua ili kusudi wajimilikishe nchi, kwa sababu tu baada tu ya Magufuli kufa, mgodi wa makaa ya mawe amepewa Rostam Aziz, bandari wamegawana wao wenyewe. Hao DP World ni kama rubber stamping tu, lakini uhalisia kwamba ile DP World ni ya kwao hawa hawa. Nani madini wamejimilikisha wao. Nilishangaa kusikia taarifa, kuona kwamba matamko ya viongozi wanasema kwamba hata kwenye mbuga tunaweza kuchimba madini. Leo pale kuna mbuga moja ya Kibondo Moyowosi pale Kigoma pale kuna uchimbaji wa madini ndani ya hifadhi kinyume cha sheria. Nani aliyeshauri? Ni hawa hawa, dili zao hizi hizi kwamba tuyachimbe haya madini tuyamiliki sisi, na vitalu ukiangalia vile vitalu kwa asilimia kubwa wanamiliki wao wenyewe. Hakuna mtoto wa Kabwela anayemiliki vile vitalu. Kwa nini yani uvunje katiba ulioapa kulinda rasilimali za nchi?
Unaapa kabisa kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa katiba hii, halafu unaivunja, halafu na wananchi mnaendelea kushangilia tu kama kawaida. Hivi mnafikiri kwamba hata Serengeti pale tunaambiwa kwamba baadaye kuna madini yanayogundulika, eti Serengeti tena wataenda kuchimba madini pale kinyume cha katiba, kwa maana kwamba sehemu yoyote ambapo dili zao zinaweza ikapatikana, wanaweza wakafanikisha kupata hela zao dili. Hawajali chochote, hawajali sheria, hawajali katiba, wanavunja. Sasa tukishafikia huko hivi sasa itakuwa ni taifa kweli la watu wenye akili timamu? Mimi niliwaza tujiuliza kwamba hivi hizi hela zimetoka wapi hizi za kuprinti mabango nchi nzima? Kila baada ya muda mabango yanabadilishwa, yanaprintiwa nchi nzima. Tuna halmashauri 185. Hizi mabango hizi pesa zina budget inatoka wapi? Watanzania mjiulizi. Tatizo hapo hapo, watu wakienda hospitalini, yani serikali hii inachaji mpaka mili ya mtu amekufa anachajiwa, wakati pesa zinachezewa kuprinti mabango, pesa zinachezewa kununua pikipiki, mabaskeli katika nchi hii. Pesa zinachezewa kuhonga watu, mpaka wasanii mnawapeleka mpaka Uturuki, wanakula keki ya nchi. Hivi kweli? Na nyinyi vijana hamna ajira, lakini watoto wao wana ajira na hamchukui hatua. Hivi ninyi ni binadamu kweli wa kawaida? Sisi Watanzania kweli ni binadamu kweli wa kawaida? Au kuna kitu fulani ambacho kwenye ubongo hatuna? Au haya masukari tunayoletewa au haya mavyakula tunayoletewa ndio yanatufanya ubongo wetu udumae, tuwe na udumavu wa akili? Kwa sababu sio kawaida. Yaani mtu mwenye udumavu wa akili tu ambaye hawezi kuona haya. Ni mtu mwenye udumavu wa akili, tena udumavu wa hali ya juu kabisa, ambaye hawezi kuona haya mambo na hawezi kuchukua hatua. Ninawasihi Watanzania tuunganishe nguvu zetu, tuilinde nchi kwa wivu mkubwa. Ibara ya katiba hii imetupa mamlaka ya kuilinda nchi. Imetupa mamlaka ya kuilinda nchi. Tuamke vijana, tuitetee nchi yetu na tuipiganie, na tuseme kwamba tuchore mstari dhidi ya hawa wanyang'anyi, tuchore mstari dhidi ya hawa wa mabepari wanaouza rasilimali za nchi yetu, na Mungu atatubariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naomba hii clip muisambaze, angalau watu wapate awareness ya kuchukua hatua dhidi ya wanyang'anyi hawa. Asante sana.
Yaani kusema ukweli nimeamini UTI ikikupanda kichwani jumlisha minyoo, akili zinakuwa sio nzuri. Hivyo wewe Mafufu unatafuta mahaki kwa akaunti zangu. Unadhani hawaniambii? Ndugu yangu nimetafuta na watu watatu, wanne, watano. Wanakwambia kwamba Mafufu anatutafuta tu haki akaunti yako, anatafuta haki mzuri wa kuiondoa akaunti yako kabisa. Baba, cha kwanza mtu mzima kisheti, mtu mzima kileja, hautoweza hilo la kwanza. La pili, umeambiwa vizuri. Huo muda kwenda kwa haki akaunti yangu, ka haki zambi zako zifutwe huko mbinguni na ubakaji wako na upumbavu wako na hayo mavideo ya watu unayoweka kwenye simu yako. Hawa wanawake uliowarekodi ambao unawafanyia kitendo kibaya, unawarekodi, unawatishia utaposti, ndio uende ukahaki hizo zambi zao. Sijui unanielewa. Mpaka sasa hivi na DM zako nyingi sana. Wewe ni mpumbavu sana wewe mshua. Yaani wewe unatafuta eti mimi kunihaki. Wewe ni fala eh. Kumbe kwa ni Mafufu yameiva kichwani eh. Wewe vipi? Wewe pole pole ulivyomwongelea vibaya amekutafuta kuku wake. Au alivyomwongelea mchungaji wa watu bishop amekutafuta kuku wake. Kazi tu kwa wewe koma wewe. Mimi nimewekwa hapa kwa makusudi ya Mungu. Hakuna Mungu anaweza kunihaki duniani mpaka kuzimu. Mwana Isaya mchambia stili waya we stupid. Wewe umekuwa umechagua chama chako, fanya siasa. Siasa sio kutukana watu. Siasa sio kukosoa watu. Polepole alitoa hoja zake. Bishop Gwajima alitoa hoja zake. Kwa kuna haja gani wewe kwanza kuwatukana tao ni wahalifu wengine, kujifanya chao uteuliwe? Wewe hata wenyekiti wa kitongoji hukufai. Yaani bao utewe kwa kitengo cha watu wenye roho mbaya, yani wao huo unatumwa labda kwenda kuua maybe ndio utaweza. Unajiita mlokole mpumbavu mkubwa is stupid. Eti ni haki mimi. Ni call me anti rule wa no reform no election Chadema. Hakuna mtu anaweza kunitikisa kumwogopa. Unihaka.
Ndugu zangu wa Tanzania, Luhaga Mpina hana ushawishi wa kuwa rais wa nchi hii. Kwanza, yeye kama kweli ana nia ya dhati ya kuwatetea Watanzania wanyonge, aamue kupigania mabadiliko ya sera na sheria za uchaguzi wa nchi hii, kwa sababu hizo ndizo zinazokandamiza demokrasia na haki za wapiga kura. Lakini kutoka kwenda ACT Wazalendo akajifanya anagombea urais ili sisi tumchague na Oktoba tukalinde kura, huo ni uhuni. Maanake sisi tukavunjwe miguu na askari wa CCM, alafu yeye aendelee kula 10% wanazogawana na CCM. Maana sisi tunajua hakuna chama cha upinzani hapa, ila ni ile ile kwamba bwana, ingieni kwenye uchaguzi, fungu lenu ndo hili hapa, wewe jifanye mpinzani na nini, maisha yaendelee. Sasa Luhaga Mpina na Zitto Zuberi Kabwe tunasema no reform no election, ndio tutaweza kuwasikiliza na kuelewa.
Kuna muda nawaza mpaka nakosa majibu, labda Watanzania wenzangu mnisaidie. Hivi kama NIDA wameunganisha kwenye masuala ya upigaji kura, kuna faida gani ya kwenda wewe Mtanzania unayejitambua kupiga kura? Kwa sababu kama wameshaunganisha, uende usiende, wameshapiga kura. Sasa kwa nini nijiamshe kutoka nyumbani kwangu nikabanane kituo cha upigaji kura nikapige kura wakati kura yangu tayari ishapigwa? Kwa ni jambo ambalo la kipumbavu kwa mtu anayejitambua, hawezi kuamka kwenda kupiga kura. Sikuhimizi usiende kupiga kura, ila kama unajitambua utakuwa unanielewa ninachokimaanisha, kwa sababu hili jambo liko wazi. Umeona? Alafu pili, NIDA imeshikilia 90% ya kila unachokifanya kupitia malipo ya kiserikali, iwe kuweka fedha, kutoa fedha, kutuma fedha, kila unachokifanya, kusafiri, kupata pasipoti, lazima uwe na NIDA. Sasa kama NIDA ndio imeweka kila kitu, kufungua akaunti ya benki ni NIDA, kusajili laini ni NIDA. Sasa kama NIDA ndio imechukua kila kitu, alafu NIDA ndio wameweka kuliko jambo la kula, hivi kuna siku watashindwa kuchukua pesa zilizo NMB, CRDB, Tigo Pesa na kwenye akaunti zingine? Kama wamechukua kula yako bila ridhaa yako, je, kuna siku watashindwa kuchukua fedha yako bila ridhaa yako? Kwa iko wazi, kuna siku watachukua fedha za wananchi walizokuwa wameweka kwenye akaunti zao, iwe maskini iwe tajiri, yoyote. Maana serikali ina mkono mrefu. Na kauli ya serikali ina mkono mrefu, mwe mnatambua inamaanisha nini. So ina mkono mrefu kukamata wahalifu tu, ina mkono mrefu kuchukua hata kitu chochote kinachokihitaji kwa wakati wowote. Hiyo ndio maana ya mkono mrefu. Ila nyinyi waga mnaichukulia simple tu, si serikali ya mkono mrefu imemkamata mtu wapi? Sio hiyo, inachukua kitu chochote inachokihitaji kwa wakati inaohitaji, ndio maana ya mkono mrefu. Sasa mkono mrefu wa kwanza imeonyesha kwenye NIDA na kuchukua kura zetu bila idhaa yetu. Je, itashindwa kuonyesha mkono wa pili kuchukua fedha zetu kwenye akaunti zetu? Kwa hiyo iko wazi, hakuna na maana. Sisi tunaelewana? Alafu wamesahau kwamba sisi hichi kizazi sio cha Nyerere. Nyinyi mlikuwa humani. Sisi ni people, sisi ni watu wenye akili timamu. Nyinyi mlikuwa binadamu. Na ndio maana Nyerere alikuwa anaangalia TV anaambia nimeoteshwa. Sisi hata ukioteshwa ukija kwetu siku hizi tunajua kutafsiri ndoto kuliko nyinyi wa kimiaka ile. Hichi kizazi kinajua kutafsiri ndoto, sio miaka ile nyinyi mnaambiwa ndoto na mnaamini. Sisi unapotuambia swala la ndoto tunatafsiri. Sisi tunaelewana? Kwa tunaelewa unachokizungumza na unachokifikiria kabla hujafanya. Wananchi wa sasa hivi tunaelewa. Yaani tukisha kuweka pale juu, uwe ni mwenyekiti, uwe ni katibu, tunakujua akili yako Z to A. Tumeelewana? Kwa sio watu wa kutufikiria kama mnavyotufikiria. Sisi sio mataila. Kwa hiyo hamwezi mkaturudisha maisha mnayoyataka nyinyi au tukaishi maisha mnayotaka nyinyi. Umeona? Mmetuletea Phoenix, baskeli ya miaka ya 70 ambayo anamiliki mwenyekiti wa kijiji. Mtu akiumwa kijiji kizima, akitokea mjamzito anaenda kuomba baskeli kwa mwenyekiti wa kijiji. Kweli. Alafu watu nimeamini kuna muda na waliopokea baskeli wote akili zao ni za miaka ya 70. Mkubali mkatae. Kwa sababu mtu mwenyekiti mama hawezi kaitoa kitu cha mwaka 70 wakati ni 2025. Umeelewa? Mimi leo namiliki smart, uje uniletee Nokia torch, nitakuelewa? Ni jambo ambalo haliwezekani, nishavuka hiyo hatua. Kwa hiyo unapoletewa baskeli ina maana moja kwa moja unatakiwa kurudi nyuma, sio kusonga mbele. Huo ndio uhalisia wa maisha halisi. Umeona? Kwa nini wao waendeshe range alafu wakuletee baskeli? Ni jambo ambalo haliwezekani. Tusema mnashindwa kuwa wabunifu na kufikiria kuzalisha akili zenu zifanye vitu vya msingi. Umeona? Huwezi ukawa unaniletea baskeli mimi alafu wewe unakuja kwangu na range. Umeona? Inatembea kilomita 1 zaidi ya lita 10. Ni jambo ambalo haliwezekani.
Umeona? Kwa ni jambo ambalo ukifikiria kwa kina utagundua kabisa hapo unapigwa, lakini unajipiga wewe kwa kukosa maarifa. Sisi tunaelewana? Hichi kizazi ni electronic people, sio human. Kwa kila mnachokifanya tunaelewa. Yaani wewe hata ufanye chochote, hichi kizazi Mungu amekibariki sana kuliko kizazi chenu.